Haki za uzazi kwa wanawake nchini Marekani mara kwa mara ndiyo kiini katika matukio ya kampeni ya makamu rais na mgombea urais wa Democratic Kamala Harris.
We who believe in reproductive freedom,
Sisi ambao tunaamini katika uhuru wa haki ya uzazi tutamzuia Donald Trump na marufuku yake ya utoaji mimba kwa sababu sisi tunawaamini wanawake kufanya maamuzi yao kuhusu miili yao na sio serikali yao iwaambie nini cha kufanya.
government tell them what to do.
Rais wa zamani Donald Trump aliipongeza mahakama ya juu mwaka 2022 kubadili maamuzi ya kulinda fursa ya utoaji mimba. Alisisitiza kuwa anapendelea kila jimbo Marekani lifanye maamuzi yao binafsi kuruhusu au kuzuia.
Wademokrat kwa kweli sio wote, kwa sababu wengi wao wanakubaliana na sisi. Wao ni wenye msimamo mkali, wakati ambapo msimamo wetu ni kwamba utoaji mimba sasa umerejeshwa kwenye majimbo.
Trump na chama cha Republican hivi karibuni walipunguza maneno makali kuhusu utoaji mimba, ambapo wakati mwingine alijumuisha marufuku ya kitaifa ya utoaji. Hiyo si ajali, anasema mtaalamu wa ukusanyaji maoni wa chuo kikuu cha Rutgers Ashley Koning.
We saw in the
Tumeona katika uchaguzi wa katikati ya awamu na uchaguzi maalum, wakati utoaji mimba ama ulikuwa moja kwa moja au sio moja kwa moja katika karatasi ya kura, matokeo yake yalikuwa kwa uchaguzi na kuwa wapiga kura ambao wanajitokeza kuunga mkono masuala ya afya ya uzazi na utoaji mimba.
Wademokrat wanategemea jukwaa la kuunga mkono haki ya kufanya maamuzi na kuelezea uungaji mkono wao kwa wale wanaotoa huduma za utoaji mimba. Kwa mfano, Julai 23, mume wa makamu rais Kamala Harris, Doug Emhoff, alitembelea kituo cha afya ya uzazi huko McLean, Virginia. Hatua hiyo ilipongezwa na mkurugenzi wa matibabu wa kituo hicho Dr. Jessica Rubino.
I do believe that this is one of
Naamini kwamba hii ni moja ya mada muhimu katika uchaguzi. Kwa kweli ni muhimu kwamba makamu rais ambaye ni mume wake kulenga hili, anaendelea kujihusisha na sisi na kufanya kazi kwa mipango ijayo.
Miongoni mwa makundi yanayopinga utoaji mimba kama yale ambayo yana mashaka kwa haki za uzazi zitasukuma rekodi ya wapiga kura kwenye vituo mwezi Novemba. Tiketi ya Trump kwa hakika haitakuwa na ukali sana kulenga kuhusu utoaji mimba hata kama kampeni ya Harris itafanya hivyo. Katika maoni ya kamati ya kitaifa ya haki kwa maisha, rais wake Carol Tobias ana haya ya kusema.
I think they're going to be talking about what they think is important, and I don't know how much they will be responding to her.
Nadhani watazungumza kuhusu kitu gani ni muhimu na sijui kwa kiasi gani watamjibu.
I think they definitely have to talk about the unborn child being a member of the human family that deserves protection.
Nadhani kwa hakika lazima wazungumze kuhusu mtoto ambaye hajazaliwa kuwa mwanafamilia ambaye anastahili ulinzi.
Wachambuzi wanatarajia kuwa kampeni ya Trump itaendelea kuweka kipaumbele kwa uchumi wakati wakiwashawishi wapiga kura, kwa vile kihistoria hilo limekuwa ni jambo linalowatia wasiwasi wa Marekani katika uchaguzi wa rais. Khadija Riami, VOA, Washington.